Lakini Mungu alisema na mimi tena, nakumbuka maneno aliyoniambia, I will take care of you. Nitayatunza maisha yako, nitayafadhili maisha yako, nitayatunza maisha yako, nitayafadhili maisha yako. Huu sio wakati wa kwenda mahali ambapo Mungu amekuweka kwa sababu umemaliza miaka mitatu, bado una watu wawili na mwenzako ana watu karibu 2000, unaanza kulalamika. Huu sio wakati wa kwenda mahali una watu 100 na mwenzake ana watu karibu 5,000, na wewe unaangalia wale wa 5,000 wa mwenzako, unasahau mahali pale Mungu ambapo amekuweka. Ninakumbuka Zanzibar, nilikuwa na mchungaji wangu mmoja wa tawi, ana miaka 2 anachunga mtu mmoja, anakwenda kilomita nyingi sana akienda porini. Siku moja akamwambia Mungu, it is enough, siwezi kuchunga mtu mmoja, natembea kwa baskeli kilomita nyingi namna hii, mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi. Ananipa ushuhuda, anasema akiwa magotini Mungu anasema naye, anasema nimekupa huyo mtu, kutoka kwenye huyo mtu liko kanisa, kutoka kwenye huyo mtu nitakufadhili, kutoka kwenye huyo mtu nitakusimamia, kutoka kwenye huyo mtu nitakutegemeza. Na mimi nikawa ninaanza kwenda na kagari kangu kale kadogo, nikapiga mwaka mzima na kwenda kule, tunakwenda kuhangaika na mtu mmoja. Mungu akanisaidia. Siku ya kushangaza, niko ofisini kwa mtu mmoja, nikawa ninamsimulia habari ya mapito ya yule kijana anayesafiri maili nyingi na kilomita nyingi karibu miaka 2. Na yuko mtu anafanya kazi Zanzibar, anaabudia kwenye banda la makuti, hana ufadhili, mimi sina hela ya kutosha. Namsimulia kazi ya Zanzibar, akaniwekea mezani milioni 30, 30 milioni. Bwana Yesu asifiwe. Nikazipeleka kwa askofu wangu Kaganga, nikasema Mungu amenitokea, 30 milioni hizi hapa, zikajenga lile kanisa. Hatujakaa muda mrefu, wakatokea Wakorea wengine wakasema tunaleta maji, tunaleta sola, tutafanya hili, tutafanya hili. Leo tunapozungumza pale pana kituo. Usitazame kazi ya mwenzio, tazama wito wako, hata kama ni wa mtu mmoja, tazama wito wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku utashangaa alichunga watu watano, ana thawabu kubwa kuliko aliyechunga watu 2000 na 3000. Kwa nini? Alisimama mahali ambapo Mungu alimuweka. Yeye ndiye anayejua amekuweka wapi na kwa sababu gani. Yeye ndiye anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Usichague bonde tu kwa sababu ni bonde la kijani. Lakini tuna watu ambao wanahangaika kuchagua mabonde ya kijani, ambao anajua kuna mito na vijito na maji yanatiririka. Huo mchezo, kamuulize nini kilimpata Lutu. Alichagua bonde la kijani. Maandiko yanasema wakati ule Sodoma na Gomora, ukiinua macho namna hii ni kama bustani ya Eden. Lakini ngoja nikwambie kilichompata yule. Hakuokoa hata kuku. Kama walikuwa wanafuga bata, hakupata hata bata. Hakupata hata ng'ombe. Alitoka yeye mwenyewe, tena kwa kukimbizwa, tena kwa masharti, tusitazame nyuma vitu ulivyokuwa unavipenda, hivyo vimeliwa. Akaondoka na mabinti zake wawili, tena walioathirika na virusi vya Sodoma na Gomora. Mke wake akapoteza, kana kwamba haikutosha, yuko kwenye pango amelala, watoto wake mabinti zake wawili wakiwa wamelewa virusi vya Sodoma. Walitoka Sodoma, lakini Sodoma haikutoka ndani yao. Wakamnywesha pombe baba yao, wakamvua nguo baba yao, wakalala na baba yao aliyewazaa mabinti wawili, kama kulala mtu na mke wake. Yakazaliwa makabila mawili ya kipagani, kabila la Amoni, kabila la Moabu. Kuna hatari kuchagua bonde la kijani, usianze